Kwa majina naitwa Petro Ambrose, ni mkazi wa Tabora Kidatu. Mimi ni jirani sababu nafanyia kazi maeneo haya. Ili tenki lina muda mrefu walikuwa wanalipunguza, wanabandua mabati kwa kutumia gesi, wanashusha wanashusha. Sasa leo muda mchache tu nilikuwa natokea huku kupeleka mteja. Nafika hapo naona moshi. Baada ya kuona moshi kidogo moto ukawa unawaka. Sasa nilipoona utepe nikajua labda wameamua kulilipua ili wamalizie kazi yao waliokuwa wanaifanya. Basi baada ya hapo ndo kidogo moto unazidi, moto unazidi na kuona gari la moto linafika. Basi hapo ndo nikajua kuwa ni ajali imetokea. Ndio hivyo.
Ilikuwa na urefu kiasi gani?
Lilikuwa na urefu, ni refu tu, yani kama vile urefu wa kama vile rosha moja urefu wake. Ndio.
Kama ghorofa moja.
Kama gorofa moja.
Tunashukuru sana. Mimi ni Staff Sergeant Hassan Mohamed Mande kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tumepigiwa simu kuwa kuna changamoto ya moto hapa. Kuna janga la moto ambalo limetokea Lelwe. Tumefika hapa kwa wakati. Kilichokuwa kinaendelea hapa ni ukataji wa tenki. Sasa hawakuchukua tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Kwa inatakiwa ukataji huu watuarifu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kuweka cover. Endapo likitokea lolote basi tuweze kulikabili. Sasa walivyokuwa wanakata zile cheche zilikuwa zinaanguka kwa sababu ile tenki ilikuwa linahifadhi oil ya zamani. Kwa hiyo oil imeshakuwa chafu. Umeona? Kwa hiyo cheche zilikuwa zinaanguka zile ndio zimesababisha nini? Mwako. Lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tushalidhibiti. Umeona? Na kama mnavyoona linavyoendelea. Umeona? Kwa hiyo changamoto tumeshalikava kwa asilimia kubwa.
Madhara makubwa kwa binadamu, kwa nani, kwa nani?
Madhara makubwa kwa binadamu hakuna.
Ni nini madhara yaliyotokea?
Madhara yake ni kuharibika tu kwa baada ya vyuma hivi kuungua, basi itawa kuna changamoto humu ndani. Basi baadaye uchunguzi ukifanyika basi tutatoa taarifa madhara yamechukua makubwa kiasi gani.
Pengine wito wako ni upi sasa kwa watu ambao wanafanya shughuli za namna hii?
Wito wangu, taasisi kama hizi ambazo zinafanya kazi kama ukataji, uchomeleaji, kama unaona sehemu ambayo kunaweza kuleta changamoto, wahalifu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kuweka cover, tuchukue kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto kama haya. Yasije yakatokea yakaleta madhara makubwa. Kama endapo hapa kulikuwa kuna makazi ya watu, ingeleta changamoto. Umeona? Au ingekuwa karibu na mabehewa, ingeleta changamoto. Kwa hiyo tunasema kwa taasisi wajaribu kuona Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, sehemu kama hizi kuna ushauri tunaweza tukawapa, tukaweka cover, wasiogope kutufikia.